Usinitishe, usinitishe. Hii dunia tulijikutamo wote. Hii dunia sio mali yako peke yako. Hii dunia sio mali yako peke yako. Hii dunia sio mali ya waovu peke yako. Usinitishe. Mtu mwenye cheo chochote usinitishe. Utanitisha kwa wema tu. Hata maandiko katika Warumi 13 ile anasema mwenye mamlaka atawatisha watu kwa sababu ya uovu wao, lakini akiwa mwenye haki, mwenye mamlaka anatakiwa kumsifu huyo mtu mwenye haki. Huna mamlaka yoyote, unaitwa waziri, unaitwa rais, unaitwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, unaitwa mkuu wa mkoa, unaitwa mkuu wa wilaya. Usinitishe, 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 usinitishe. Nifanye chochote lakini usinitishe, usinitishe, usinitishe. Sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina kosa, sina kosa, sina kosa juu ya taifa hili, sina kosa juu ya serikali hii, sina kosa juu ya watu hawa, sina kosa. Usinitishe, nifunge, niue, fanya chochote, lakini usinitishe. Sina hatia. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayeuawa, heri mtu atakayefiwa, heri mtu afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama Yesu yuaja na malipo.
Ndio maana nasema Yesu anarudi. Yesu anarudi jamani. We, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Ameona kilio cha watu wake. Ameona mateso ya watu wake. Tanzania, Afrika, narudi, narudi yawe. Barikiwa wenda nitakuwa nimetangulia, hata kama watasema nimepigwa na Mungu, lakini Yesu kulipa kisasi kwa niaba ya watu wake, kuganga watu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Ni tarehe nyingine tena, siku nyingine tumekuja mahakamani na kesi bado haijasikilizwa chochote, na zigo kwa sehemu kubwa naangushiwa ili nijikane mwenyewe, na kwamba nisipojikana mwenyewe kwamba mimi sio mhubiri, mimi sio mtu wa haki, nijiseme mimi ni muongo, ndipo naweza nikapata ahueni. Na nisipojikana, yani nisipokana kwamba mimi ni muongo, nijiandae kwa adhabu kali. Sasa mimi ninachosema, narudia tena kusema, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliua mtoto wangu, sitakuja kulikana. Mbili, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alikiri mbele yangu kusema ndiye anayenishikilia mahakamani, sitakuja kulikana. Tatu, nilifuata masharti yote ya kusajili kanisa na nilichopewa mwanzoni kiliitwa kibali cha kuendelea na ibada, sitakuja kukikana. Nilifuatilia na kupewa nyaraka mbalimbali kwa msajili wa jumuiya za kijamii Dodoma na risiti kwa zaidi ya tripu 15, gharama inayopita zaidi ya milioni 10 kufuatilia kusajili kanisa.
Kama kusajili bangi, kama kusajili uuzwaji wa bangi au madawa ya kulevya. Na mwisho wa siku niliambiwa nikitaka yaishe nijiongeze, siwezi kuyakana. Na ni kwa sababu hiyo ninasema walioleta kesi kwa hila mahakamani wanaweza wakaiondoa kwa hila wakitaka, kwa sababu mimi hakuna namna yoyote ya ushindi naweza kuja kupata katika mazingira ambayo mtoto wangu alishauawa. Mimi siwezi kuja kushinda kwa namna yoyote kesi ya aina yoyote. Mimi nikifungwa nimeshindwa, mimi nikiachiwa nimeshindwa, mimi nikiabudu nimeshindwa, mimi nikipigwa na polisi nimeshindwa. Mimi kwa picha na sura ya wanadamu waliojipanga kunitendea mabaya, mimi nilishashindwa jumla. Ila nafahamu walileta kesi kwa hila, walileta kesi kwa hila, kwa makusudi machafu. Mimi kesi yangu na makosa nilionayo dhidi yao ni moja tu. Wanasema tunataka tukulazimishe uache kuongea uovu wa serikali ama uovu wa waovu ndani ya nchi. Wanasema hiyo ndio njia pekee tunayotumia kesi zote hizo. Sasa mimi nasema kwangu uhubiri ni kukemea uovu, ni kukemea dhambi. Hawa walikuwa vuta bangi hawa, hawa walikuwa na matusi hawa, hawa walikuwa rushwa, malaya hawa, walikuwa ni maaskari hawa, ni wala rushwa hawa. Kwa kuwakemea maovu ndipo wameacha uovu wao. Kwa hiyo mimi naamini uhubiri ni kukemea uovu utakaotendwa na mtu wa aina yoyote. Kukana kwamba yote niliyosema nilikuwa muongo ni kujikana mimi kwamba si mwanaume, ni kumkana Mungu kwamba si Mungu. Lakini kama hiyo haitoshi, niweke vizuri kauli ya Rostam Aziz ambayo mwanzoni aliongea akasema mahakama zinategemea simu kutoa maamuzi. Ikipigwa simu kwamba fanya hivi ndio maamuzi ya majaji au mahakimu. Alafu baadaye akarudi akasema ulimi uliteleza. Mimi ninachosema nasema Rostam Aziz, ulimi haukuteleza, uliongea kitu ambacho ni chenyewe, ila tu maji yamezidi unga. Umeona kuna wakati wanaweza kukubananisha sawa sawa na usipate cha pa kutokea.
Watachomoa flash.
Ndio maana watachomoa flash ya mambo mengine mengi uliyowahi kufanya madudu madudu pengine. Lakini ukweli mimi nakiri mahakama zinafuata maelekezo ya wanaowateua kuendesha utaratibu. Na kwangu mimi mahakama haitahukumu kwa utashi wa kuangalia kwamba huyu ana haki, itahukumu kwa kuangalia maelekezo ya aliyenileta hapa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Huyo ndiye aliyesema wafuatilie tarehe 20, wafuatilie tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023. Aliongea na mtu ambaye sitaki kumtaja. Alisema mimi yeye ndo aliyenishikilia mimi mahakamani hapa. Amenishikilia kama nani? Nimemkosea nini? Nimemwibia nini? Nimeharibu nini cha kwake? Usalama wa taifa unatakiwa uchunguzi kwenye mabaa huko wanakojadili uzinzi, wanakojadili wizi. Kanisani tunajadili watu waache uovu, watu waache bangi, watu waache sigara, watu waache pombe, watu waache hila. Unakuja kunishikilia mahakamani. Umenishikilia mahakamani kama nani? Umenishikilia mahakamani kwa kosa gani? Kosa langu liwe la kuachisha watu kuvuta bangi? Kosa langu liwe la kuachisha watu kuiba? Kosa langu liwe la kuachisha watu kuvuta, kutoa rushwa, kupokea rushwa, kuzini, kujiuza? Liwe ndio kosa unishikilie usalama wa taifa ukachunguze wenye haki. Unaacha kuchunguza watu vilabuni ambao usiku na mchana wanashikana bamedi. Mimi nasema vizuri kwamba Rostam Aziz haukukosea. Kama watasema waniandikie barua na mimi kusema thibitisha, wachomoe maelezo ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ya kati ya saa 1 mpaka saa 6 usiku ya mtu aliyemtuma nyumbani kwangu. Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliongea nini? Wachomoe yale, washikilie, waweke hadharani.
Anaposema amenishikilia mahakamani, kanishikilia kama nani? Kanishikilia mahakamani, kanishikilia kama nani? Mimi huku ninachojua nimeshtakiwa na nisiyemjua. Na yeye amenishikilia kama nani? Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba ndiye anayetoa maelekezo ya nini kifanyike mahakamani. Ndio tafsiri nyepesi. Nimemkosea nini yeye anishikilie huku mahakamani? Nimemkosea nini? Niliiba nini cha kwake? Niliharibu nini cha kwake? Kwa hiyo hapo hakuna suala la kumung'unya maneno. Mimi ninachojua Jumatatu nakuja hapa, tatoa toa maushahidi ya ukweli tunaojua, ila najua hukumu ilishapangwa. Mimi kitu ambacho ufahamu, uliyeleta kesi hapa kwa hila, iondoe kwa hila hivyo hivyo, iondoe. Sina cha kukufanya mimi, ni kushtaki. Mtoto yuko kaburini, nitapata nini? Nitapata nini? Ukijisikia kuondoa kesi, wewe ondoa. Kama unasema ngoja najifanya tumkomeshe, ulishanikomesha. Yani hakuna lingine unaloweza kuja kufanya zaidi ya kuua mtoto wangu kipenzi, rafiki yangu mpendwa, pacha wangu. Hakuna lingine utakalokuja kunikomoa. Hizi safari za kuja kila siku mahakamani hapa, hata nije mara 5,000 mia ngapi, niongezee kesi hata 10,000 na ngapi, nitasimama hapa nitajibu. Najua mnasema unajidai unaongea sana, acha tukuonyeshe. Hakuna unachonionyesha zaidi ya kuua mtoto wangu kwa kitu ambacho nothing, yani cha ovyo kabisa, cha ovyo. Unawezaje kumtawala mhubiri asikemee uovu kwenye jamii? Unawezaje? Ni kweli maandiko yanasema, si nana ya Biblia. Biblia inasema muovu hutafuta kumfisha mwenye haki, kwa sababu waovu kwa sehemu kubwa huwa mnataka, waovu kwa sehemu kubwa mnataka watu wote wao waovu, ndio mnajua dunia inakalika. Lakini na mimi napiga kelele kutafuta waovu wao wenye haki, kwa sababu dunia inaweza ikakalika vizuri ikiwa na watu wenye haki. Haiwezi kalika vizuri wote tukiwa waovu au wote tukinyamazia uovu. Haiwezi kukalika vizuri, mambo yatazidi kuharibika. Na hamwezi kuniconvert mimi nikawa mwovu, hamwezi kwa kitisho chochote. Ngoja nikusomee maandiko. Najua hapa ndo mmefura. Huyu ngoja tumuonyeshe, hakuna mnachonionyesha. Ulileta kesi kwa hila, ondoa kwa hila ukitaka, la sivyo timiza makusudi ulio nayo. Kuna nyaraka gani ambazo nitaleta mimi ambazo niende tena nikaombe usajili? Nitaenda kuombea nini? Nitaenda kuombea nini zaidi ya nyaraka zote ambazo niliomba? Nitaenda kuombea nini kingine? Wewe mwenyewe ukitaka, ukikubali kibali ulichokitoa ukasema ni kibali, kiruhusu. Ukikataa, hata ukinipa kingine chochote huwezi kukubaliana nacho. Zaburi 37 mstari wa 32, Biblia inasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta njia ya kumfisha. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta njia ya kumfisha. Kwa hiyo ninachojua, alimadamu najua tumbarikiwa ni mwema, sema huyu atajifanyaje mwema? Mbona wahubiri wote tukiwalambisha asali wanatulia? Mbona wahubiri wote tukiwatisha kidogo wanageuza mwelekeo? Mimi nitishe kwa kunielekeza tufanye jema, usinitishe kwa kunilazimisha tufanye ovu, usinitishe kwa kunilazimisha tuunge mkono uovu. Mimi hapana, hapana, ngoja basi, kwa sababu nasema mnanichokonoa ili munitibue, ili niongee sana, ili ndo mchukue hatua mnayotaka. Ongea, tibu, fanyeni, fanyeni. Mimi ninachotaka nachosema ni kusomea andiko lingine hapa, kusomea andiko lingine hapa katika Mithali hiyo hiyo. Mithali inasema waovu watawalapo watu hulia, watu ugua. Kwa hiyo ninachojua kwa uovu wenu mnapokuwa na sauti, tunaojaribu kuishi maisha ya haki tutalia sana, tutalia. Hiyo sio hatumelia sasa hivi, tutalia kuliko. Kwa kusomea andiko hilo ufahamu. Mithali 29 mstari wa 2 sema wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu ugua. Mimi nasema kibinadamu, kiutu, hakuna mahali unaweza ukaona kosa langu, hakuna mahali unaweza ukaona kosa langu, lakini kwa kosa langu mimi ni kuamini kuishi maisha ya haki. Hilo ndo kosa nilo nalo, kuishi maisha ya haki na kufanya jamii Kuishi kwa haki ndo kosa nilo nalo. Hilo ndo mnatumwa na hawa wanaowapa ulaji hawa mnaoita miungu yenu hawa. Mnatumwa na hao ndo ni kumwandama kila atakayekataa uovu na maovu. Sasa mimi ninachosema kama ni kunipa kesi ndani ya kesi, nachosema Rostam Aziz hakukosea. Majaji, mahakama unatoa hukumu na kuendesha kesi kwa maelekezo. Kuna mtu nimemuona hapa. Kuna mtu nimemuona hapa ambaye Mbeya hapa kajiweka kwenye kundi la kwamba ndiye anayetafuta, nadhani anatafuta kukubalika, ndiye anatafuta kacheo. Kuna mtu nimemuona hapa Mbeya ambaye ndiye amejipambanua, yeye atanikomoa kwa niaba ya wanaotaka kunikomoa. Yuko hapa ambaye nimemuona mara kadhaa akija hapa mahakamani, naona tu akienda mahali na kitu kinaenda kutokea vile vile ambavyo ulipata information ya nini anaanza kukifanya. Kuna mtu ambaye siku ya siku nitakuja kumweka wazi, kazi yake imekuwa wazi na imekuwa na matunda yaliyokusudiwa. Yupo mmoja aliye wazi na yupo mwingine bosi wake aliye nyuma yake, yuko kwenye kificho. Nafahamu kila ninapokuwa hapa nikimuona hapa nakuwa ninajua kitakachofuata, na nakuwa najua siku hiyo angekuwepo hapo. Kwa hiyo fahamu, mimi ni jasusi la mbinguni. Ninazo njia nyingi za kupata taarifa. Huyo ndiye anayetoa instructions, anatoa maelekezo ya leo kiwe hiki, kesho kikawe kile, siku nyingine ikawe vile. Mkimtaka mwanzie kwanza kutoa printout ya mazungumzo ya Said Hussein Mansur aliyozungumza tarehe 20 muda kati ya saa 1 hadi saa 6 usiku. Aliongea nini kuhusiana amemshikilia Mbarikiwa hapa? Amemshikilia kwa njia gani? Kiuchawi? Amemshikilia kwa njia gani? Hiyo ndio afafanue. Ndipo mamlaka zije zikiri na majaji muje mkiri kwamba hamfuati maelekezo, hamtoi maamuzi ya kufuata maelekezo. Najua kauli zenu zinasikia, yani yalikuwa mwishoni, yalikuwa mwishoni ndo kayatibua. Mimi ukitaka kunitibue nilazimishe kusema uongo, nilazimishe kusema uongo ili nijiokoe. Maandiko yanasema atakayeyaponya maisha yake atayaangamiza, na aliye tayari kuyaangamiza atayaponya. Kwamba nimeangamiza kiwango cha mtoto kuondoka pote ya pote, hata mimi niko tayari. Mke wangu huyu yuko kwenye tabu, yuko kwenye tabu katika vitu vya kimabara vya kujaribu kumnyamazisha Mbarikiwa. Niko tayari, mfanyeni chochote huo mgongo, fanya chochote. Kama ni kufa, kama ni kumtesa, mtese vyovyote. Mungu kama hata niokoa, kama hata niokoa, sina kingine nitakachokitumainia. Matumaini yangu ni Mungu tu, aweza kuniokoa. Ananijua sina hatia, sina hatia juu ya ubinadamu wa binadamu mwingine. Mfanyeni chochote mke wangu, mfanyeni chochote. Hakuna kikubwa mlichomuumiza zaidi ya kumtoa mtoto wake. Mfanyeni chochote, mimi hapa nifanyeni chochote. Viko vingi najua na nyinyi wa ndani mnavijua mlivyonifanya kwenye mwili huu. Viko. Mungu amewaruhusu mtekeleze hayo yote mnayotekeleza. Amewaruhusu, lakini hamwezi mkaizimisha sauti ya haki kwa sababu ya makusudi ya vimali na vyeo vya kishetani. Hamwezi mkaizima sauti ya haki. Fanyeni chochote mtakachofanya. Yalikuwa yanaisha, yalikuwa tunayapeleka mwisho, lakini mdomo wake, mdomo ndio unaookoa wavuta bangi. Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele waambie watu uovu wao na Israeli makosa yao. Bila kuongea neno, Yesu angetuombea tu kule mbinguni, asingeshuka hapa. Yesu angetuombea tu kule, alikuja hapa apige kelele akwambie wewe acha. Alimwambia TRA msichukue zaidi ya mlivyoagizwa, askari msishtaki watu kwa uongo. Alikuja kuongea, akutuombea. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye utaniambia waombeage waovu. Hapana, Yesu angetuombea kule, alikuwa karibu na Mungu kule. Yesu alikuwa karibu na Mungu kule, angetuombea kule. Alishuka hapa akasema, kama watakavyoniua mimi ndivyo watakavyowaua na ninyi mtakapokuwa mkienda kufanya hiki kilichokifanya. Yesu kwa nini hakutuombea? Alafu sisi nani mwaombea walevi huko wameacha ulevi?
Zaidi ya kwenda kumwambia mlevi na madhara ya ulevi, unaenda kumwambia mzinzi na madhara ya uzinzi, unaenda kumwambia muuaji na madhara ya uuaji, unaenda kumwambia mbakaji, mzinzi, mla rushwa na madhara ya rushwa, na hawezi kufurahi isipokuwa mwenye moyo wa utu na anayejua kuna maisha baada ya ubabe wote, wanajua huyu ndo anayenipenda. Kwa hiyo ifahamike, mimi siwezi kunyamazishwa kwa kuambiwa unga mkono juhudi za uovu. Mimi naweza kunyamazishwa kwa waovu kuacha uovu. Na hata wasipoacha sina mimi na magereza mimi. Mimi na mahakama mimi. Mimi kazi yangu kusema tu huu ni uovu. Hata wasipoacha mimi nitawafunga. Kuna mtu ishawahi kusema ni usipoacha uovu nakuja na upanga na bunduki na kupiga. Nani? Mimi nasema tu acha na kukuonyesha njia mbadala.
Ndio.
Sisi ni wale, mimi ni wale. Kama kwenye Biblia waliwahi kusoma, kuna mtu atakuja kutokea ambaye hatageuka kwa kitisho chochote. Basi mimi ni wale ambao hawawezi kugeuka na kuiacha njia ya haki kwa sababu ya kitisho chochote. Sisi ni wale wasioweza kuiacha njia ya haki. Sisi ni wale wanaweza kufa kwa mateso ya aina yoyote. Sisi ni wale wanaoweza kufungwa, kuumizwa, lakini wasigeuke. Wasigeuke. Hata mtoto wangu asingeuawa nisingeweza kugeuka.
Ndio.
Zaidi ya yote katangulizwa. Usinitishe. Tena na kutaarifu, usinitishe. Usinitishe. Utakaposikia clip hii ikiwezekana nifunge leo leo. Usinitishe. Usinitishe. Hii dunia tuijikutamo wote. Hii dunia sio mali yako peke yako. Hii dunia sio mali yako peke yako. Hii dunia sio mali ya waovu peke yako. Usinitishe. Mtu mwenye cheo chochote usinitishe. Utanitisha kwa wema tu. Hata maandiko katika Warumi 13 ile anasema mwenye mamlaka atawatisha watu kwa sababu ya uovu wao. Lakini akiwa mwenye haki, mwenye mamlaka anatakiwa kumsifu huyo mtu mwenye haki. Huna mamlaka yoyote, unaitwa waziri, unaitwa rais, unaitwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, unaitwa mkuu wa mkoa, unaitwa mkuu wa wilaya. Usinitishe, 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 usinitishe. Nifanye chochote lakini usinitishe. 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 Sina hatia. Sina hatia. Sina hatia. Sina hatia. Sina hatia. Sina kosa. Sina kosa. Sina kosa juu ya taifa hili. Sina kosa juu ya serikali hii. Sina kosa juu ya watu hawa. Sina kosa. Usinitishe, nifunge, niue, fanya chochote, lakini usinitishe. Sina hatia. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayeuawa, heri mtu atakayefiwa, heri mtu afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama Yesu yuaja na malipo.
Mhubiri hutakiwi kuongea makosa yoyote katika jamii, na ukifanya hivyo tutasema umeingia kwenye siasa. Yaani ukiwa mhubiri unatakiwa ufe kinyumbu nyumbu. Ukionewa wewe usilalamike, ukiona mwingine anaonewa nyamaza kimya. Na kwa kuwa usajili wanapewa kama hisani, kwa sharti la kutongea yatakayoudhi watawala, hata kama wanafanya mambo hovyo. Na wewe mhubiri, kusanya tu matoleo kwa watu waliovurugwa kwa kila namna. Watawala wanaposhindwa kusimamia rasilimali za nchi na mapato, hatimaye wanaangukia kukopa kopa, na mzigo huo kutwikwa walala hoi wanaotungiwa miushuru, mitozo, na hatimaye kufanya uovu ili wanusuru maisha yao.